Godwin Makene, leo tunataka kufahamu kuhusiana na kifo. Kifo kipoje kwa mwanadamu?
Katika mafundisho yangu sikupenda sana niongelee hizi habari za kifo kwa sababu ya hali ambayo nikiangalia wenzangu wa Afrika wako nayo kuhusu juu ya kifo. Yaani unaposema juu ya kifo, yani ni kama watu kwanza wanaogopa, yani mtu anaingia ile hali ya hofu, hofu inakuwa ni kali sana kwa sababu vile ambavyo kifo watu wanakifahamu. Lakini yani natamani sana kama watu wapate elimu juu ya kifo, walau tuweze kuondoa hii hofu, kwa sababu ukielewa vizuri kifo kilivyo, unaweza kugundua kwamba kifo kwanza hakipo. Kifupi kwamba maisha ni maisha tu. Yaani maisha ndio hicho hicho kifo, lakini hakuna kitu kinaitwa kifo. Life is life, only life, there is no death. Ukienda katika sehemu ambako watu wana practice mambo ya spiritual matter, yani ukiongelea swala la kifo si wanaonaje, yani hawakuelewi kwanza, kwa sababu ni kitu ambacho ni cha kawaida sana. Lakini ukiangalia kwa sisi huku wa Tanzania au Afrika wengi, ni kama watu wametengeneza phenomena ya yani ukialter, yani ukisema tu hata neno kifo, kwanza watu watataka kusikia hata kusikia neno kifo, kwa sababu kwa hali ile ambayo wametengenezewa miaka mingi sana tayari wamekuwa wameharibikiwa kisaikolojia kuhusu kifo. Kifupi ni kwamba kifo ndio maisha, kwa sababu ukitaka kutenganisha kifo na maisha, yani ukitaka kutenganisha kifo na ukitaka kutenganisha maisha na kifo, ni kwamba vyote basi havipo, kwa sababu hapa tunapoishi tunakufa. Yaani wewe hapo ukisema kwamba pumzi yako moja unayovuta hivi, unapovuta hivi sisi tunasema ni kwamba ni life, na unapotoa hivi ile pale ni death. Kwa sababu nitakupa mfano mmoja. Kipindi ambapo umezaliwa pale hospitalini, kilichofanyika kwanza kabisa kuprove kwamba wewe pale umezaliwa ilikuwa ni kilio kikali sana baada ya kuvuta ile pumzi, tunaita inlet. Yaani unapofanya inhalation, ukivuta hivi pale huwa tunasema ni life, na ulisikia maumivu makali sana. Kwa hiyo kumbe inawezekana hata life ina maumivu makali kuliko hata death, kwa sababu because death ni relaxation, death ni ile relief, kwa sababu unapopumua kwenda nje huwa unapata relief ile tunasema tunasema ile una contract afu ile una relax. Kwa hiyo death is relaxation. Kwa hiyo the way mtu anavyozidi kuikimbia death ni kwa sababu naweza nikasemaje, yani ukiona mtu anajaribu kuavoid death ni kwa sababu hajui death yenyewe ni kitu gani. Sasa death ndio life yenyewe. Kwa hiyo once mtu atakapokuelewa kwamba death na life ni kitu kimoja, ni one breath. Kwa mfano, labda say ni tutoe tu mfano, tusiende mbali sana. Wewe hapa unapovuta pumzi ukavuta hivi, ukisema usitoe nje, sasa ndio utakufa. Kwa hiyo wewe unafanya life na death kwa kitu kimoja, kwa sababu mtu anajaribu kwa avoid life na death ni kama unapolala usiku. Unapolala usiku ni kama unakufaga, ila ni kwa sababu unapoamka asubuhi unaukuta mwili wako bado upo, ndio maana unagundua kwamba kile sio kifo. Ila kile kifo cha mara ya mwisho ni kwamba utaitoa pumzi na haitorudi tena. Pale utasema umeenda mazima. Sasa kufa si kufa kama sisi tunavyosema kwamba mtu akifa anaondoka. Kufa si kufa kama sisi tunavyoelewa. Ni kama tu mtu anahama dimension, yani unatoka tu, ni kama leo mtu anakuambia anatoka Morogoro labda anaenda Dar es Salaam, na watu wa Dar es Salaam wa Morogoro hawamuoni. Kwa hiyo ameenda tu, amehama tu mahali, ameenda tu mahali pengine. Kwa hiyo sisi tunaisema kwamba ni kifo kwa sababu ni kama mtu anahama kwenye state ya dynamic. Dynamic ni kitu ambacho kina rotate, sio? Anaenda kwenye state ambayo ni inertia. Inertia ni kama static, kitu ambacho kimetulia, lakini haimaanishi kile kitu kimekufa. Unajua sisi life tunaielewa katika mfumo wa kuishi hivi kwamba tunahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini life iko katika kila kitu unachokiona hapa, yani ita jiwe, kikombe, mti, yani chochote unachokiona we, hata hii mic ndani ina life ndani yake, hata hii plastic iliyotengeneza mic ina life ndani yake. Lakini hii life iliyopo kwenye mic au life iliyopo kwenye jiwe ni life ambayo iko katika mfumo ambao tunasema ni static, imetulia, haiko katika motion. Kwa hiyo wewe unavyokiperceive kifo au unavyoperceive maisha ni kutokana kwamba unaamini maisha ni kile kitu ambacho kina move, kinatembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo kikihama kwenye ile state, wewe basi unahuzunika, unakuwa na huzuni mwingi, hichi kitu bwana kimekufa. Hapana. Hii inatusababisha kwamba tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu wengi wanaweza kutuchallenge kwa kugundua kwamba kitu ambacho umekufa watu wanaenda ukidiscover, wanaendelea ukitumia. Imagine huyu mtu ambao unasema amekufa ni kwa sababu unagundua kwamba moyo haufanyi kazi. Yaani moyo umekata mapigo yake, sio? Ubongo umestop, sio? Na pumzi imekata. Kwa hiyo unasema kwamba huu mwili umekufa. Lakini huwezi amini huu mwili ambao unasema umekufa, huu mwili ndani bado kuna life energies. Bado zipo ndani, tunaita prana.
Prana ni life energy ambayo zipo ndani ya mwili wa binadamu. Bado zipo tena kwa wingi mkubwa sana. Inawezekana energy iliyopo bado ni kubwa sana kuliko hata uliokuwa unaitumia ukiwa bado unaishi. Sasa kuna wanaojua kwamba hiyo energy bado ipo, ndio maana huu mwili bado una matumizi nao. Ndio maana wewe unaweza ukashangaa mtu mna confirm. Sasa tukasema kwamba daktari anachokifanya pale kwa mgonjwa huwa anamdeclare dead. Kudeclare ni kama kupitisha kwamba huyu amekufa, lakini amdiagnose kwa sababu amfanyii uchunguzi wowote. Ila ukiangalia kwa mfano watu wana take spiritual sadhanas, kwa mfano watu wa yoga au watu wanaitwa matant, wanafanya tantric. Huu mwili wanaujua katika sophisticated life ya ndani kabisa, kiasi kwamba yani mpaka mtu anamconfirm kwamba huyu amekufa. Sio kirahisi hivyo. Ila sisi tunaweza kusema 70% au 80% ya watu ambao wanakuwa declared dead katika hospitali au katika hivi vifo ambavyo ni vya kawaida kwa mtu wa kawaida, wengi 70% wanaweza wakawa wanazikwa wakiwa bado wazima. Yaani mnaenda kumzika mtu lakini bado alikuwa na possibility kubwa sana ya kurecover ile life. Kwa sababu nakwambia hivyo kwa sababu mwili ulivyo ndani ya mwanadamu, mwili ulivyo ndani huko una kama system kama ya umeme, maana una kama wiring. Maana una circuit breaker pia. Kama unavyoona circuit breaker inapotokea short ya umeme, huwa ina trip, inakata umeme. Basi hata mwili wa binadamu unaweza kufanya hicho kitu. Kwa mfano, mtu anaweza akapata ajali. Mtu akipata ajali, mwili huwa una defensive mechanism, unaweza ukatrip circuit breaker ambao ni zile chakra center energy zile zikakata moto kwa muda kwanza. Sasa ukikata moto maana yake breath itakata, yani utakuwa huwezi kupumua. Sasa ukiacha kupumua, of course na zile process nyingine zinaanza kukata. Kwa mfano process, kuna software moja inaitwa Samana, sawa? Samana ikitoka maana yake unapoteza joto. Kwa mtu akishakuta umeanza kuwa baridi, ana confirm kwamba huyu mtu tayari ndo mpeleke mortuary. Lakini mtu kuwa baridi haimaanishi kwamba amekufa. Ndani life energy bado zipo, ila hajapatikana mtaalamu wa kuziamsha zile circuit breaker aweze kuziswitch ziweze kurudi. Na ndio maana ukienda kwa mfano hospitalini kwa watu ambao wako sensitive na life, huwa wamconfirm mgonjwa mpaka wampige zile nini tunaitaga nini pump zile, wanamshock, wanamwekea umeme mwingine wa ziada ili waone kama wanaweza wakawasha ile circuit breaker ndani ya mwili ili iweze kuitika. Lakini kuna njia nyingine nyingi nyingi sana ambazo watu wanaweza yani kabla huu mwili hawaja confirm kwamba huyu mtu amekufa, kuna uwezekano mwingi sana wa kumrudisha. Zipo aina kama tano hivi ambazo mimi nazijua mtu anarudishwa, kwa sababu life energy ndani ilivyo iko very complicated kuliko unavyofikiria. Huu mwili wa binadamu ni kiwanda kikubwa sana duniani. Kwa mfano naweza nikwambia kitu kimoja kwamba hapa duniani wewe kiwanda gani ambacho unakijua cha chemical processing system ambacho ni kikubwa duniani zaidi ya huu mwili? Hakipo, kwa sababu nitakwambia kitu kimoja. Huu mwili unaweza kufanya chemical process 37 37 alafu uongeze 0 21. Hizo ni milioni, ni bilioni, ni trilioni. Yaani 37 ziandike mara mbili alafu ongeza 21 0 0 ziwe 21 per second, kwa sekunde moja huu mwili ndio unafanya chemical process. Kwa hiyo mwili kama unaweza kufanya chemical process za namna hiyo, maana yake huwezi kusema huu mwili unakufa kirahisi hivyo. Maana yake ni zile tu sophisticated process sisi ambazo hatuzijui, ila tuna confirm tu kwa juu juu. Sasa kuna watu ambao wanazijua hizo process ndogo ndogo, ndio maana huu mwili wanaweza kufuata kule, wewe umeshauzika wakaendelea kuutumia. Wana kazi nao, kwa sababu wewe unavyosema kwamba huu mwili umeishiwa nguvu au umekufa umeisha, humu ndani bado zile seli zina package ya energy na ipo kwa wingi sana. Sasa kuna watu ambao wana utaalamu, sawa, sisi tunawaita ni waharibifu, kwa huku nyewe mnawaita ni wachawi, ila kwa kule wanaita agolis. Agolis ni watu ambao ni waharibifu, wana misuse life energy. Yaani wanaweza wakajua kabisa huu mwili bado wana matumizi nao. It's like kama wewe saizi unaweza ukawa unatumia nani, unatumia simu. Ile simu ikafeli betri tu. Lakini ile betri haijafa na ile simu haijafa. Ukatupa ile simu. Lakini kuna mtu ana utaalamu na ile simu anaijua vizuri. Kwa hiyo akaenda akaichukua ile simu, akagundua kwamba ile simu inaweza ikafanywa marekebisho na ile simu akaitumia hata kupigia hata mziki. Inaweza ikawa imefeli hata kupiga simu, haiwezi kumake call, lakini akaitumia hata kufanyaje, kupigia miziki. Huyo yuko sophisticated katika kuitambua simu. Maana hata sisi wenyewe tumejitenga, hatutaki kuwa involved na kujua huu mwili. Tuko busy sana kujua vitu vya nje, ndio maana huu mwili hatujui vizuri. Tunaishia ku write conclusion. Sasa katika maisha, the once you write conclusion on something, that means it's death. Yani ku write conclusion on something, that means death. Lakini unapokuwa unataka kuwa involved na vitu, unazidi kuvijua. Ila unapozidi kutengeneza mipaka na vile vitu, you will never know it. Ndio maana sisi tunawaconfirm watu wamekufa, na tuna watu 70 80 wanazikwa wakiwa wazima. Na hao watu wanaenda kutumika tena. Unasikia mtu analimisha misukule. Kwani misukule ni nini? Misukule si ni watu tu ambao wamekuwa confirmed kwamba wamekufa, kumbe life energy package bado ipo. Huu mwili unaweza ukawa na kilowatt, una KV za umeme bado zipo ndani. Sasa mtu anajua namna ya kuzirevolve, anaweza akazirevolve huyu mtu akamrudisha, akaenda kumtumia kwa shughuli zake huko.
We imagine kwamba mtu hataki kukodi trekta. Trekta kulikodi kulima ekari ngapi, anaweza akatumia hata 200,000. Lakini anajua kwamba kuna science behind ambao watu ambao wamekufa wanaenda tena kuwachukua, wana revolve zile life energy, wanaenda kuwatumia kulimia mashamba. Kwa hiyo binadamu si ndugu zetu, inawezekana wanatumika kama nani, kama vibarua huko kwenye mashamba ya watu. Kwa sababu watu wanaijua life energy in essence ndani kwa wanajua kabisa hizi prana zimepangiliwaje, zile life energy center zimepangiliwaje. Je, mtu akiwa bado ana energy anaweza akarudi? Sasa huko tumeenda mbali sana. Nataka nikuonyeshe tu kwamba mtu hafi kwa dakika moja wala sekunde moja. Inachukua process mtu kutoka katika hii disembodied, yani kudisembody ile energy ya ndani kutoka ikaisha. Hata ndio kitu cha kwanza. Pumzi ikikata ndani ya mwanadamu, huwa kinachofuata huwa kuna kitu kinaitwa samana. Samana ni software. Huu mwili una million software kuliko hata hardware. Sasa madaktari wanaotibu nani hospitalini wanazijua hardware sana. Tunaita physiological process. Physiological yeye anajua vitu vya juu. Akisha confirm mapafu hayafanyi kazi, moyo umekata, brain imestop, sijui ni nini, una confirmiwa unapelekwa mortuary. Lakini still huyu bado mtu anakuwa na uwezekano mkubwa sana wa kurudishwa. Lakini kwa sababu zile sensitivity particle ndogo hatuzijui, ndio maana watu wanazikwa. Watu wengi wanazikwa wakiwa bado wana uhai ndani yao. Sasa unapokata pumzi, kitu kinachofanyika cha kwanza kuondoka huwa ni kitu kinaitwa samana. Samana ikishatoweka tunasema ni software ambayo iko responsible na mambo ya heat. Kwa hiyo unaanza kuwa baridi. Unapoteza ile temperature. Ukipoteza temperature, kinachofuata pale huwa zina time, zina muda. Ina muda ambao zinaachana. Zinaachana zote zinatoka lakini zinaachana muda. Kinachofuata inatoka prana. Prana ni life energy. Yaani ile life energy, ule umeme ule. Prana. Sasa prana huwa inahusika na nini? Prana huwa inahusika na mambo. Na kumbuka hizi zinaanza kutoka baada ya breath kukata. Prana baada ya hii pumzi kukata inatoka. Prana inahusika na nini? Prana huwa inahusika na respiration. Yaani unaacha ku respire, si ndio? Lakini pia inahusika na mambo ya thought. Yaani ndio inakata ile memory sasa. Ile distinction ambayo ulikuwa nayo sasa, ile intellectual inakatika. Kwa sababu brain itakosa oxygen kutokea kwenye mapafu, sio? Moyo utaacha kudunda wakati ule ule na figo zitaacha kusukuma, zitaacha kuchuja. Kwa hivyo vitu vitakata, vikishakata manake kule kwenye ubongo oxygen haiendi. Oxygen ikishaacha kuenda, manake wewe unakata kitu kinaitwa nini? Intellect au ufahamu au ile discrimination mind. Kwa hiyo ambayo unasema kwamba kitu nakijua kizuri na kibaya, huyu mzuri, huyu mbaya, inaishia hapo hapo. Sasa pale unabaki na kitu kinaitwa pure intelligence. Sasa kama maisha yako yote ukujua namna ya kuitumia pure intelligence, ile natural intelligence, maana yake pale ndo tunasema imekula kwako. Kwa sababu pale unapoteza kitu kinaitwa discrimination. Sasa pale ndio tunasema wewe umekufa. Kwa hiyo kufa ni nini? Kufa ni kupoteza nini? Ile discrimination. Kufa ni kupoteza thought. Kufa ni kupoteza logic basi. Ila vitu vingine vyote vinakuwa bado vipo. Yaani mind inakuwa bado ipo, lakini inakuwa imepoteza kile kitu kinaitwa nini? Logic, thought au intellect. Maana yake ni nini? Lile chujio linakuwa limetoboka. Yaani pale huwezi kudiscriminate kujua huyu ni ndugu, huyu ni kaka, huyu ni baba. Yaani unapoteza vile vitu. Unakuwa hata wewe mwenyewe hujielewi uko katika hali gani. Kwa hiyo zinaendelea zile process. Prana ikishatoka kuna kitu kinaitwa udana. Udana inahusikana na mambo ya buoyancy. Mwili wako unapokuwa mwepesi. Hapa unaweza kupima wewe una kilo 80. Lakini kilo 80 ukiwa unatembea inapotea. Kwa nini? Ndani una udana. Na ndio maana umeona kwenye Hollywood movie mtu anatembea hewani. Sawa? Ni kwa sababu kuna udana anaweza kuiactivate. Na zipo shule nyingi sana India na China wana practice udana, udana schools zipo. Mtu anakuwa mwepesi kiasi kwamba anaweza akaruka hewani akajizungusha mara nyingi akashuka chini. Lakini huyu mtu ana kilo 80, sasa jiuliza anawezaje kuruka hewani? Kwa hiyo ndani sisi tuna udana. Kwa hiyo kuna muda ikifika, kuna muda ukipita ile udana inaanza kudecide. Udana ikishatoka wewe unakuwa mzito. Saizi wewe una kilo 80, bebi wako wewe mpenzi wako huwa chumbani anakubeba, anakuhang. Lakini wakati ule watu 20 wanakuja wanakubeba na still bado ni mzito. Huwezi kutoka pale chini. Kwa hiyo udana ndio inamsababishaga mtu awe na buoyancy. Anaweza akaruka, akajump, akafanya anachokitaka kwa sababu ya udana bado ipo ndani. Ikishatoka blaza, wewe ubebeki. Kinachofuata ni nini? Inatoka inaitwa viana. Viana ndio inautunza huu mwili usioze. Sasa viana huwa inatoka ya mwisho. Sawa. Kabla ya viana kutoka, kumbuka viana inakuja kutoka hadi umeshazikwa makaburini. Sasa ipo ambayo ina activate sensory. Hii inatoka ya mwisho, ni ya pili kutoka mwisho. Yaani hiyo ndio inakusababisha wewe kwamba mtu kaisha kufa. Lakini ukimgusa huyu mtu unaanza kuona kama bado mikono inacheza. Yaani bado ana sensitivity. Na mara nyingi umekuwa ukiona kwa mfano hao wanaochoma. Yaani wanaozika kwa njia ya kuchoma. Mtu ameshakufa lakini akitiwa moto ananyanyuka anatembea.
Kwa dakika kadhaa anadondoka chini tena. Ni kwa sababu ile sensitivity bado ilikuwa ipo, lakini kwa sababu umemtia moto, umeongeza energy nyingine ndani. Kwa hiyo ni kama ile life inataka kurevolve, inataka kujirudisha, ni kama anataka kufufuka, lakini inashindikana kwa sababu kuna nyingine zimeshatoka, alafu hakuna help yoyote. Kwa hiyo atarudi tena chini.